Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend leo ni kuhusiana na feedback ambayo ime happen mara tu baada ya sakata la house girl wa Nandy. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Nandy bwana aliingia kwenye hot water, watu walikuwa wanamzungumzia na kumdisi sana huko mitandaoni kutokana na issue ambayo ilitokea katika birthday ya mtoto wake. Tunafahamu kwamba Nandy bwana alikuwa na birthday ya mtoto wake ambapo mtoto wa Nandy alikuwa anafahamika kwa jina la Naya. Sasa siku ya birthday ya Naya bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana kuhusiana na hiyo issue ni kwamba house girl wa Nandy alikuwa yuko rafu rafu. Yani nywele bwana zilikuwa hazijachanwa vizuri, zimebanwa, hazijabanika. Yani in short ni kwamba alikuwa hayuko presentable. Yani hakuwa na muonekano ule ambao tunaweza tukasema kwamba anaishi kwa mwanamke tajiri kama Nandy. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wakawa wameshaanza kujaji haraka sana, kama unavyoelewa mitandao ya kijamii the way ilivyo bwana, wakaanza kumjaji, kumzungumzia, kumdiscuss kuhusiana na kwamba Nandy bwana imekuwaje, yeye mwenyewe amependeza siku ile ya sherehe ya Naya. Ilikuwa ni birthday ya binti yake huyo Naya. Naya mwenyewe alikuwa amependeza kweli kweli, lakini huyu Naya analelewa na huyu dada. Imekuwaje huyu dada anaonekana kama vile hajaliwi, hajapendeza, yani yuko namna gani vipi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wakaanza kumdiscuss kwamba Nandy bwana hamtendei haki huyu dada yake wa kazi, hamjali. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wengine pia wakawa wanamtetea Nandy kwamba wabongo hawaishiwi cha kuzungumza, hata kama huyu dada angekuwa amevalishwa vizuri, makucha marefu, ma high heels, mawigi na nini, basi moja kwa moja tena watu wangeanza kusema kwamba Nandy hana akili timamu, inakuwaje dada yake wa kazi anamvalisha hivi anapendeza, Billnass atapita naye, Nandy inabidi achunge ndoa yake na vitu vingine kama hivyo. Unaelewa watu, ukifanya hiki watasema hiki, ukifanya hiki watasema kile. So Nandy akawa tu, maana hii issue ilimkera sana Nandy inavyoonekana, hususan ni kwamba kuna kijana TikTok huko alionekana kumchamba Nandy. Kwa hiyo Nandy bwana akaruka naye akamchamba vile vile kwamba hii inakuwaje, kwanza anafuatilia maisha ya watu, yupo huko kijijini, hajui hata kinachoendelea, hajui watu wanaishi vipi. Huyo dada ana uhakika gani kwamba huyo dada hajaliwi? Kwanza kabisa huyo dada amenunuliwa iPhone 14, kitu ambacho sio cha kawaida kwa watu wengi ambao wanaishi na wadada wa kazi kuwanunulia iPhone 14. Lakini pia vile vile Nandy amemsomesha huyo kitatu wake kiasi kwamba ana uwezo wa kuzungumza Kiingereza, ili mradi tu aweze kuzungumza Kiingereza na mtoto wake Naya, ili Naya aanze kuzungumza Kiingereza akiwa bado mdogo. Unaelewa sijui the situation ilivyo. Hivyo ndivyo Nandy alivyofanya. Sasa baada ya hayo yote kutokea na hizo issue kutrendi sana kuhusiana na house girl wa Nandy na huyu kijana kumchamba Nandy na Nandy kumchamba back huyu kijana. Sasa leo ni kwamba kulikuwa kuna jana, sorry, kama ya jana of course, usiku wa kuamkia jana kulikuwa kuna party ya Gladness Kifaruka kama sikosei, ni kwamba ni bidada fulani hivi comedian, ambapo na yeye pia amemake headline sana kutokana na kwamba yeye katika birthday ya mtoto wake amekuja na mpenzi wake ambaye ni Muhindi, na huyo Muhindi ambaye ni mpenzi wa huyu dada amemvalisha mask ili watu wasimjue. Sasa katika hiyo party ni kwamba Nandy naye pia alikuwepo na Naya pia alikuwepo, mtoto wa Nandy huyo, lakini pia dada wa kazi wa Nandy naye pia alikuwepo. Dada wa kazi wa Nandy bwana alipigilia gauni fulani hivi limemchonga vizuri kabisa mwili wake, lakini pia vile vile kichwani bwana akaenda kunyolewa panki fulani hivi vizuri kabisa. In short ni kwamba binti alikuwa well presentable, alikuwa ana muonekano mzuri tu, yani hakuwa rafurafu. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau bwana huko mitandaoni wakaanza tena kutrendisha hizo video akisema kwamba Nandy amejifunza baada ya kuandamwa mitandaoni, sasa this time around ameamua amuweke sopsopu dada yake wa kazi. Umeona bwana. Kwa hiyo yule kijana tena ambaye alimchamba Nandy amerudi tena sasa hivi kumpongeza Nandy kwamba ni msikivu, amezingatia kitu ambacho alichokisema before na sasa hivi amebadilika. So nataka hapo msikilize.
Ndugu zangu, mmeona ukweli uliokuwa na matunda. Haya ndugu zangu, mmeona ukweli uliokuwa na matunda. Huo ndo ukweli wenye maendeleo. Hapo dada Nandy, mimi nimekupa respect. Umeona binti watu, si umeona alivyopendeza? Umemwona mtoto watu anavyolinga? Yes. Aonekane mfanyakazi yupi nani yupi. Mtoto watu amevaa vizuri, mtoto watu ameonekana. Kila mmoja awe hivyo jamani. Tusiweke vinani nani, tusiweke vinani nani. Si umeona watu walivyopendeza? Binti naye anatembea analinga namna hii. Maisha ndo hayo jamani. Sio binti eti anakaa, tunajua kabisa yule ni mfanyakazi wa fulani. Muwe mnaacha hayo mambo. Umeona jamani? Nandy ametusikiliza vizuri, umeona binti yake alivyopendeza, kavaa tena kwenye event kapendeza. Kwa kweli nimefurahi sana nilivyoona hivyo. Nimejua kwamba wewe ni msikivu japokuwa ulinitukana, ila unajua kusikiliza. Yaani umenisikiliza mzee wa mifumo, umenisikiliza.
Hayo ndo mambo sasa tunayoyahitaji. Hayo ndo mambo tunayoyahitaji jamani. Haya ndugu, haya ndugu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekuja kukizungumza baada ya kuona kuna mabadiliko ambayo yametokea baada ya Nandy kusemwa. So hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, ameandika kwamba jamani safi sana huyu, safi huyu kaka jamani amejua kumbadilisha msichana wa Nandy. Ila Nandy naye pia vichambo vimemkolea bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Lakini pia vile vile hapa katika comment section pia wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Boniface Best amesema kwamba bwana kweli kabisa ujumbe ulifika, ila t-shirt ya mwanzo hata CCM hawagawi za vile. Kuna mtu aliandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana Mungu akulinde kaka, ikiwezekana wakuweke uwe unatetea haki za wadada wa kazi na binadamu kwa ujumla. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana sema huyu jamaa bwana na mashaka naye. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba safi sana bwana, nimekurespect. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana likawe fundisho kwa mabosi wengine. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mdomo unasaidia jamani, mambo yamebadilika. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kweli kabisa, message sent, ujumbe ulimfikia na akaamua abadilike. Kwa mtu kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba mchizi haja left group kweli huyu. Kuna mashaka hapa, VAR hebu wenye VAR hebu mtazame. Haya. Kwa mtu anaitwa Tanzania Beyonce anasema kwamba ukweli siku hizi, ukweli siku zote unauma na hususan ukiambiwa ukweli. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana safi kabisa, Nandy amebadilika baada ya kupewa madongo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana mimi issue yote kiukweli imenichekesha sana. Umeona? Haya, page nyingine hapa pia wamekuja wameposti kuhusiana na video ambayo inamuonyesha bidada yule wa Nandy, Naya na watu wengine hapa na pale nini, wakaweka hapa video ambayo inasomeka kwamba jamani mzuri huyu dada na amependeza, nimempenda kweli, yani nimempenda bure. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Zuu amekuja kuandika hivyo kwamba huyu dada kumbe akivalishwa vizuri anapendeza mashallah. Of course, yeah, huyu dada wa kazi wa Nandy, mkali, sio mbaya. Au vipi bwana? Yeah. So kuna mtu hapa amesema kwamba binadamu acheni unafiki, dada mwenyewe yupo happy, wengine nyinyi tu mlianza kuingiza roho zenu mbaya na kuanza kumkosesha raha Nandy wa watu, kuonekana kama vile anamnyanyasa huyu dada. Kwa hiyo kwamba bora leo siku ile alivalishwa kama wakala wa Airtel. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa mtu hapa amesema kwamba bwana kwa nini, okay, kwa nini lakini alikuwa anamfanyia vile? So hizo ni comment. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.